Kikao cha dharura cha watendaji wa serikali za mitaa kutoka halmashauri zote za mkoa wa Iringa kilichoitishwa na mkuu wa mkoa huo kutaka kujua ni kwa nini vitambulisho havitolewi kwa wajasiriamali. Na haya ni baadhi ya majibu ya watendaji hao.
Tumefanya vibaya kwenye ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali. Hii si kwa sababu ya tumekuwa wazembe, lakini kuna kitu ambacho nimejifunza katika maelekezo ya awali. Ilionekana wananchi ambao hawako tayari tuache, manake haikuwa lazima.
Tunavyojua hatuna uwezesho kwenye hili swala na hatuchukui hela yoyote. Kwa hiyo halmashauri watuletee kule tuliko, sio sisi tufuate kule wilayani. Asante.
Wakuu wa wilaya za Iringa, Kilolo na Mufindi katika mkoa huo wakatoa utetezi wao.
Nilikuwa naomba kwa kutokana na hali mbaya ya vitambulisho, tukipe kipaumbele vitambulisho, tufanye mpaka angalau Ijumaa. Mko hapa watendaji wote, na mimi kesho sitakuwa ofisini, nitakuwa vipi?
Na ndipo mkuu wa mkoa huu Ally Hapi akatoa muda wa miezi 2 kwa vitambulisho vyote kugawanywa kwa wajasiriamali kabla ya hatua kuchukuliwa kwa watendaji wasiotimiza wajibu wao.
Anafanyaje kazi mtu ya kufanya biashara pale hana kitambulisho? Hawa watu mko nao nyinyi huko. TRA halipi, leseni ya halmashauri hana, lakini anafanya biashara. Na nyinyi ndio mnaokusanya ushuru kule na nini kwenye vijiji na kadhalika. Kwa mimi nasema hizi siku 60 haina maana kwamba kazi ya kusimamia elimu, afya, maji inasimama. Isipokuwa baada ya siku 60 tutakutana tena kujua kwamba vitambulisho vimeisha.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.